Alo, shida ni nini? Nasemaga siku zote nikitoka darasani huko nimemaliza kila kitu, huku nje sitaki kuzungumza.
Samahani mwalimu. Mwalimu, kumbe wewe ni msanii mkubwa tu huko nje, alafu sisi wanafunzi wako hujawahi kutuambia.
Na hicho kikombe cha nini?
Ulisema tuchore kikombe, sasa mimi nimeshindwa kuchora ndo nimekuja nacho.
Leta. Leta. Haya, mimi ni msanii ehe. Shida ni nini sasa?
Tumefurahi kukuona. Hata mama yangu jana amekuona, ameona na ile shati lako akasema kumbe eti ile shati unavaga hadi kwenye masoko huko, sio shuleni tu.
Ah, mamako basi ni mbea juu kukana vitu.
Lakini dada yangu amependezewa na wewe, amesema eti iko lazima akupe mwili.
Ah, mwili wake.
Eh.
Ah, mimi mwili wa Kristo unatosha tu. Umeniokoa pale msalabani na dhambi zangu inatosha.
Wanambea wote huko wanajua kwamba eti umeandaa show, lakini sisi hujatuambia mwalimu.
Show gani?
Umeandaa show hapo Mbeya hapo ukumbi wa Jiala tarehe 14 mwezi wa pili.
Eh, nimeandaa show.
Tutangazie sisi ndo wateja sasa, tutakuja tuchukue tiketi.
Haya, nina show pale Mbeya, ukumbi unaitwa GR City Hoteli na VIP ni shilingi 20,000, regular ni shilingi 10,000. Karibu.
Asante sana.
Sasa wakati huko likizo niliwapa maswali 100 kwamba mnapofungua shule hakikisheni mnakuja na hayo maswali mmeyafanya. Umemaliza yote hayo?
Wewe kagonga kengele ya saa 7 Amos.
Wewe nauliza maswali yangu umefanya, umemaliza?
Na Mwalimu, sijamaliza.
Kwa hiyo hujamaliza, unakuwa mbea tu kufuatilia maisha yangu, si ndio?
Mimi sijafuatilia maisha yako, wamekuposti huko, wamesema una show Mbeya.
Sawa, sawa, lakini kuhusu nini? Unashindwa kupoteza muda mwingi kwenye kusoma, unafuatilia maisha yangu.
Umeme ulivyokatika ndo mama akawa amenipa simu yake hivi ndo nikaona.
Hivyo una akili kweli wewe?
Samahani mwalimu.
Haya, Mheshimiwa Rais amemteua IShowSpeed kuwa waziri wa afya. Unamuona IShowSpeed akileta mabadiliko kwenye taasisi ya afya?
Inategemea na usafiri anaotumia, kama amefanya service ndo unaweza ikawa ina speed zaidi.
Inawezekana speed zaidi. Sasa hiyo hiyo speed itumie kwenda ofisini pale tukakushughulikie. Mwalimu Senene, nahitaji msaada.
Ameandaa show huyu ndo namsifia eti.
Ndio amenisifia. Sasa kuna kitu hakiko sawa kwenye akili yake. Anasema IShowSpeed ni waziri wa afya. Twende kule.
Sijasema hivyo.
Nani amesema?
Wewe.
Mimi.
Eh, mwalimu.
Mwalimu Senene ananidanganya.